Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo ambaye ndiye mfalme na mwokozi wetu. Lakini pia ninakushukuru sana ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu kwenye channel hii. Niombe tu kwa unyenyekevu na kwa kuheshimu muda wako. Bwana akubariki. Bwana akutie nguvu, Bwana akuinue, lakini Bwana awe pamoja na wewe katika majukumu yako yote. Basi nataka pia nishukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya sisi kuweza kukutana na wewe kwenye mtandao huu wa kijamii ambao ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu ndiyo imetukutanisha. Ni neema ya Mungu imetukutanisha hivi. Basi nisikuchoshe sana. Siku ya leo nimekuletea ujumbe mfupi unaosema ibada binafsi. Ibada binafsi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Siku ya leo nakuletea neno linalosema ibada binafsi. Niombe Mungu. Asante Bwana Yesu kwa muda huu. Ninakushukuru, ninasema asante. Bariki neno lako, tupe masikio ya roho na ya mwili kuweza kuelewa na kupambanua kile ambacho tunakwenda kujifunza jioni ya leo. Ninaomba kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Bariki neno lako Yesu. Amen. Nimekuambia neno la leo tunajifunza ibada binafsi. Mtu anaweza kuniuliza hivi, vipi ibada binafsi? Aje tu ibada binafsi. Kweli tunafanya ibada nyingi tukiwa pamoja kama kundi la Mungu, kama wateuliwa, wachaguliwa, kanisa ama jumuiya ya watakatifu. Tukiwa tunafanya ibada binafsi, ni jambo nzuri na la kupendeza sana. Lakini siku ya leo nataka tu ni kuhimize juu ya kufanya ibada binafsi. Na hili litakusaidia sana katika maisha yako. Litakusaidia sana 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 katika maisha yako kufanya ibada binafsi. Sasa kuna jambo nataka nilisema. Ibada binafsi ni nini? Ibada binafsi ni muda wa Mkristo, mtu ambaye ameokoka. Kwa maana hapa sizungumzii dini nyingine, ninazungumza na watu ambao wameokoka, watu ambao wamempokea Kristo na kukabidhi maisha yao kwa Yesu. Ndio watu ambao nataka nizungumze na wao ili niwakumbushe juu ya kufanya ibada binafsi. Sasa ibada binafsi ni nini? Ibada binafsi ni muda wa Mkristo kumwabudu Yesu Kristo katika eneo la siri. Amen. Manake ni muda ambao wewe umeutenga muda wako. Ni muda ambao haujatangazwa kwa kanisa lako kwamba jamani, Jumamosi tukutane mahali fulani, tutakuwa na ibada ya kanisa nzima. Hapana. Jamani, tukutane kwa mshirika wetu fulani, tufanye ibada kwa ajili ya maombi. Sisemi hiyo. Nasema ibada ambayo wewe mtu wa Mungu umetenga muda wako maalumu wa kumwabudu Mungu katika eneo lako la siri. Katika eneo lako la siri. Hiyo ndio ibada nataka nizungumzie siku ya leo. Hebu tuone kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 na wa 8. Mathayo 6, Mathayo 6, 6, usikie vile nasema, mstari wa 5 na ule wa 8. Anasema nini? Anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambieni, au nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Atakujazi manake atakujibu. Kwa hivyo unaweza kuona Yesu hapa anatufundisha juu ya maombi ya siri au ibada ya siri. Ila nikukumbushe kwamba sijakataa ibada ya kundi au sijakataa maombi ya kukusanyika na washirika wengine. Ni maombi mazuri, ni maombi safi, na ni maombi ambayo pia yana kibali mbele za Mungu. Yana kibali mbele za Mungu. Amen. Haleluya. Hiyo uishike vizuri sana vile ilivyo, kwamba sijakataa maombi ya kikundi. Ni maombi mazuri sana na ni vema na jambo la busara kukutana na wapendwa, kufanya na wao maombi kama kundi la Mungu. Safi kabisa. Lakini hapa Yesu alikuwa anatufundisha juu ya ibada ya siri, kwamba ingia katika chumba chako cha siri na uombe Mungu, na Mungu atakujibu. Mungu atakujibu. Amen. Na Mungu atakujibu. Tuendelee. Kwa hivyo ni jambo la busara sana. Ni jambo la busara sana kufanya hivyo. Kwa nini? Ibada la jumuiya ya watu lina umuhimu wake. Tena linakufaa sana.
Ile kukutana na watu wengine na kufanya maombi pamoja lina umuhimu wake na linakufaa sana sana sana, pana kudharau. Lakini tunaweza kujifunza kwa Yesu alivyokuwa akifanya ibada za maombi akiwa peke yake. Tunaweza tukajifunza kwa Yesu kama yeye anatufundisha juu ya kufanya ibada katika chumba cha siri. Hey, kwa hiyo na yeye alikuwa na mtindo wa maombi ya namna hiyo. Alikuwa na mtindo wa maombi ya namna hiyo. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kwake pia kama kondoo wake. Lakini pamoja na kujifunza kwa Yesu, hapa niko nachanganya mada mbili kama hujanielewa. Kuna wale wamezoelea maombi ya kikundi lakini hawana tabia ya kufanya maombi ya binafsi. Na napendelea nikujengee tabia au nikukumbushe ujenge tabia pia ya kuwa na maombi ya binafsi, bila kuacha ile maombi ya jumuiya kama kundi, kama kanisa limepanga maombi hivyo, bila kuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada binafsi ni kama kwenda kuhimizana, kuinuana, kuongezeana bidii ya kule kuendelea kumkaribia Mungu. Sijui kama uko unanielewa. Kuinuana, kuongezeana bidii. Ulikuwa umechoka, lakini ukikutana na wengine basi unajisikia kuongeza bidii ya kule kumkaribia Mungu. Lakini ibada binafsi inaweza kukuongezea bidii zaidi kuliko ya unavyofikiria, kuliko ya unavyofikiria. Ndiyo, nitakueleza hapo baadaye. Kwa nini ninahimiza ibada binafsi? Ibada binafsi ni kama kuchaji roho yako binafsi wewe kama Mkristo. Ni kama kuchaji roho yako binafsi wewe kama Mkristo. Sijui kama unaelewa Kiswahili cha kuchaji roho yako. Kwa sababu ukikosa maombi binafsi kunakuwa na ukame wa kiroho. Kunakuwa na ukame, na ule ukame ule ndio tunataka sasa wewe uondoe ule ukame wa kiroho. Inahitaji uwe na maombi binafsi. Haleluya. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 30. Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 30 unasema hivi. Neno la Bwana linasema, mmoja angefukuzaje watu 1,000? Wawili wangekimbizaje 10,000, kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana asingali Asingali watoa? Amen. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati. Sorry, Kumbukumbu la Torati, yeah. Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 30. Ndio anasema hivyo. Mstari ule wa 30 ndio anasema hivyo. Kwa hivyo hapa yanatupa umuhimu wa kule kushiriki maombi ya kikundi, kwamba yana umuhimu wake, yana nguvu, kwamba mmoja angefukuzaje maelfu. Kwa hivyo kuna ile vita ambayo unaweza kupitia, kwa hiyo kupitia maombi ya kikundi inaweza kukupa nguvu ya kupambana vita vya kiroho pia kwa njia moja ama nyingine, kwa mujibu wa andiko hili kwamba mmoja angefukuzaje watu 1000, wawili wangekimbizaje 10,000, kama mwamba wao asingaliwauza, kama Bwana asingaliwatoa. Kwa hivyo tusome andiko ya Yohana 17, 17:21, tusikie anasema nini. Kitabu cha Injili ya Yohana 17 mstari ule wa 21. Neno la Bwana linasema 21 anasema hivi: wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Haleluya. Kwa hivyo hapa maombi ya kikundi yanatufanya sisi kuwa na ule umoja kama vile Mungu alivyo na umoja pamoja na Kristo Yesu. Lakini maombi ya kikundi pia yanatuwezesha sisi kunia mamoja kama kundi la Bwana Yesu. Ila sasa unapoendelea kufanya maombi binafsi, utakapokutana na kundi lile ambalo mnafanya nalo maombi ya kikundi, utajisikia kuwa na nguvu ya kipekee kwa sababu wewe tayari umechaji nafsi yako uko peke yako, umeshaichaji. Kule kuichaji ni kama unakuwa na kisima chako ambacho unachota chemchemi za baraka na nguvu ya Mungu katika maombi ya binafsi. Katika maombi ya binafsi. Maombi ya binafsi ni ya maana sana. Soma kitabu cha Yohana sura ile ya 7 mstari wa 37. Kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi 39. Anasema hivi. Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Unasikia? Maombi binafsi ndiyo yanaweza kutuwezesha sisi kumkaribia Kristo na kukata kiu tulio nayo ndani mwetu. Kwa hivyo Yesu anasema nini hapa kwenye maandiko? Anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu. Kumbe kuna kiu ya maombi ya binafsi. Mtu akiona kiu, mtu hajasema watu. Elewa hii sentensi vizuri. Mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Haleluya, aje kwangu anywe. Sasa hapa ni mtu mmoja ndiye anaitwa aliye na kiu ya maombi binafsi, Aje kwa Kristo anywe maji. Haleluya. Sasa andiko linasema hivi, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Unapokwenda katika maombi binafsi, kumbuka usiende bure, nenda na imani, kuwa na imani, kwa sababu imani inakufanya wewe kupokea mito ya maji yaliyo hai, na hiyo mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yako. Haleluya. Anasema hivi, na neno hilo alilosema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Amen. Yesu alinena mambo hayo katika habari ya Roho, katika habari ya Roho. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunapoendelea kujifunza mambo kama na haya, tunajifunza kwamba maombi binafsi inafaa sana. Maombi binafsi inafaa sana. Waefeso 1 mstari wa 3. Waefeso 1 mstari wa 3 hadi ile 7. Sikia vile nasema. Waefeso 1, Waefeso 1 mstari wa 3 anasema nini? Anasema hivi, sikia vile neno la Kristo linavyosema. Anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu. Nasikia, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Alafu anasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemisha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Haleluya. Sawasawa na wingi wa rehema yake. Tunapokuwa tunafanya ibada binafsi, ndipo pale tunadumisha utakatifu wetu ambao maandiko yanayanena kwamba alituchagua kweli na tulichaguliwa, lakini ili tuendeleze kudumisha utakatifu, utakaso ndani mwetu, lazima tuwe na tabia ya kuwa na ibada binafsi. Ni jambo la maana sana kufanya ibada ya binafsi. Haleluya. Ni jambo la maana sana kufanya ibada ya binafsi. Kwa hivyo Yesu Kristo mwenyewe alifanya ibada za binafsi akiwa peke yake, lakini pia alikuwa anafanya ibada za jumuiya. Alikuwa anafanya ibada za jumuiya. Ibada lenye baraka ni hilo ambalo Roho Mtakatifu hujidhihirisha kwa ujazo wake wa ajabu katika kanisa. Katika kanisa. Elewa hii sentensi vizuri. Ibada ya jumuiya na wengine katika kanisa ni ibada yenye baraka kabisa, kabisa kabisa. Usiache kufanya ibada na wengine, lakini ninakuhimiza kuwa na tabia ya kufanya ibada za binafsi. Kuwa na tabia hiyo za kufanya ibada za binafsi. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, neema ya Kristo iwe pamoja nawe, na tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa, ili tuweze kujifunza mengi zaidi.
Si mwingine ni ndugu yako Rashidi Elocho ambaye amekuletea ujumbe huu. Fanya ibada binafsi. Yesu Kristo mwenyewe alifanya ibada za binafsi na alikuwa anapata nguvu mpya akifanya ibada ya binafsi. Akirudi huko anakuwa na nguvu ya ajabu. Amen. Bwana akubariki. Mvua imeanza, tukutane tena wakati mwingine. Shalom, shalom.